Baada ya kutamatika kwa mchezo huu wa leo na kushuhudia Simba ugenini akipata sare ya mabao 2-2, tupo na semaji Ahmed Ally. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Uko gwede gwede?
Gwede gwede, nganga nganga.
Sawa sawa. Semaji, mechi imemalizika. Mabao ni 2-2. Nyie mmepata sare ugenini. Tuambie kwanza kwa dakika zote 90 una nini cha kuzungumza?
Zimekuwa dakika 90 nzuri na tulifahamu mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya aina ya mpinzani ambaye tunacheza naye ama tunakutana naye, kwa maana Namungo. Tunafahamu ubora wao na kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tukipata tabu kidogo kuwafunga Namungo ama kupata matokeo ushindi mbele ya Namungo. Hii ni mechi ya tatu tunakwenda pasina kupata ushindi mbele ya Namungo FC. Lakini tulifahamu vile vile mechi haitakuwa rahisi kwa aina ya kikosi tulichokuwa nacho. Sehemu kubwa ya wachezaji tuliokuwa nao, tuseme nusu ya kikosi wachezaji ni majeruhi, na hata wengine wanaocheza hapo wanacheza wakiwa na majeraha. Ndio maana unaweza kumwona mtu akiguswa kidogo basi anaumia, anatoka na vitu kama hivyo, na wengine wanawaona hawapo kwenye better performance kwa sababu wanacheza wakiwa na majeraha, lakini hakuna option, ndio tuliopo, manake inabidi kupambana kwa ajili ya kuipigania Simba. Yote kwa yote tuseme tu kwamba mambo yanazidi kwenda mrama kwa upande wetu, hayaendi vile ambavyo wana Simba tulihitaji yawe. Kila siku mambo yanazidi kuwa magumu, na kwenye football ukiwa katika nyakati kama hizi unahitaji kuwa na wachezaji wako wote kwa ajili ya kuwapigania. Sasa upo katika nyakati hizi na timu watu wanaumia kila siku. Mchezo wa leo peke yake wameumia, sio wameumia, yani wamejitonesha kwa maana ya Kibu na Babacar Sarr, na wengine wamecheza hapo wakiwa na hivyo hivyo na majeraha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawapitia wakati mgumu kwenye maeneo mawili, eneo la kiufundi lakini vile vile eneo la majeraha. Imekuwa sehemu kubwa ama tatizo kubwa la sisi kupata matokeo mabaya ambayo tunayapitia.
Semaji, mwanzo wa Juma Ramadhani Mgunda unauzungumziaje?
Ya kama Mwalimu Juma Mgunda angekuta full squad, maana yake ungetegemea kuona kitu kizuri zaidi, kwa sababu ni moja kati ya walimu wenye uwezo mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo kama angekuta squad limekamilika na wachezaji waliopo wapo kwenye ufiti wao, wapo kwenye ubora wao, imani yangu ni kwamba Mwalimu Juma Mgunda angeweza kufanya vizuri. Lakini amekuta kikosi sehemu kubwa wachezaji ni majeraha na waliopo vile vile wana maumivu ya hapa na pale, ukimgusa kidogo mtu kaumia. Kwa hiyo usitegemee kuona the best of Juma Mgunda kwa aina ya kikosi ambacho amekikuta, lakini hatuna namna, sisi ni wanajeshi, ni lazima tupambane kwa ajili ya kuipigania Simba. Lazima waliopo ambao walau wana uwezo wa kucheza hata kwa asilimia 60 basi wacheze kwa maslahi ya Simba Sports Club. Kwenye ligi bado kuna kitu tunakitafuta na lazima tuendelee kukipigania. Hatupaswi kwa namna yeyote ile kukata tamaa, kwa sababu bado kuna jambo zuri la kulipigania hapo, bado kuna nafasi ya kuipigania ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa ajili ya kuipigania hiyo nafasi.
Kwa hicho ambacho umekishuhudia kwa dakika zote 90 hapa katika hili dimba na hata mechi ambayo ilitamatika hapa hapa mlitoa sare, na japo ingawa Namungo kitu ambacho anajivunia kwenu ni sare ya masuluhu. Hii kwenu inamaanisha nini katika hizo mbio ambazo unazizungumzia semaji?
Matokeo ya leo sio mazuri, sio mazuri hata kidogo, kwa sababu yana pull out yale malengo ambayo tumejiwekea ya kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kushiriki Champions League. Nafasi ya Champions League maana yake unazungumzia either nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa matokeo kama haya ya sare, tena mpinzani anatoka nyuma mara mbili, maana yake ni matokeo mabaya ambayo yananyong'onyesha zaidi mashabiki na yananyong'onyesha vile vile wachezaji. Kwa hiyo ni jukumu letu kuona kwamba katika mechi 8 ambazo zimesalia tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba hiyo nafasi ya Champions League tunaipata.
Hizi mechi 8 ambazo unazizungumzia semaji, ratiba yake kama imekaribiana karibiana sana hivi, na mtakuwa pengine tunaweza kusema mna ratiba ngumu japo ni kwa wote. Kwa hiyo nyinyi mmejipangaje sasa ili kwenda kuhakikisha mnayafikia haya malengo ambayo mnayazungumza?
Ya, hakuna namna, ndio ratiba ya nchi yetu ilivyo. Unacheza leo, unapumzika kesho, unacheza kesho kutwa. Hakuna namna, lazima tupambane katika mazingira hayo, japo si mazingira rafiki ya kiushindani. Unajua unaweza ukacheza hiyo anasema kila baada ya masaa 72, lakini haipaswi kuwa kila baada ya masaa 72 ya mechi takriban 5, mechi 6, mechi 7.
Unaweza ukacheza mechi mbili kila baada ya masaa 72 mkapumzika mkacheza week to week, lakini kila baada ya masaa 72 ndio madhara yake yanakuwa kama haya, wachezaji wanapata majeraha na nini, na sio Simba tu ambayo ina struggle, vilabu vingi vina struggle na nini. Kwa hiyo hakuna namna, ndio mazingira tuliyopo ya kiushindani, kwa hiyo lazima tuweze kushindana katika mazingira kama hayo. Kama una timu nzuri, manake unaweza kuyatumia hayo mazingira kucapitalize na kunufaika na hayo mashindano na hayo mazingira. Kwa hiyo kama hauko sawa sawa, mazingira kama hayo yanaweza yakakuathiri. Kwa hiyo wakati wengine wanaathirika, wewe kama uko sawa sawa unaweza ukanufaika na hayo na ukatengeneza gap lako la point. Lakini kama unakabiliwa na changamoto ambazo Simba Sports inakabiliwa za majeraha ya hapa na pale, manake ni kwamba mazingira kama hayo unakuwa na wakati mgumu wa kuweza kushindana sawa sawa.
Ilikuwa ni shida ya kuwakanyaga Yanga Princess. Mechi yako ya kwanza ni dhidi ya Namungo katika Simba Senior Team na unatoa sare mabao 2-2.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wako umecheza mechi ya namna gani dhidi ya Namungo?
Kwanza wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumecheza salama, tumemaliza salama na matokeo hayo ndio yameshatokea. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wachezaji wangu wa kupambana na kupata alama moja. Haikuwa rahisi, ni mechi ngumu na unajua kwamba ligi inakwenda mwishoni. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kushika ambapo anahitaji kushika. Kwa hiyo katika pamoja na matokeo ambayo yametokea, naamini kabisa katika michezo minane iliyobaki tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi kuhakikisha kwamba tuna yale mazuri ambayo yamejitokeza katika mchezo wa leo tukaanza kuyafanyia yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yamejitokeza yaliyopelekea mpaka kupata hii sare tuenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba mechi inayokuja tunajitahidi kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Ilikuwa ni rahisi, ilikuwa ni karibu sana kuzipata alama tatu, ila jioni mambo yakabadilika. Kwako ilikuwa ni mechi ya namna gani na Namungo pengine alitoa upinzani mgumu kiasi hicho?
Yaani kweli mechi ya ushindani mpira utakwisha mpaka pale filimbi ya mwisho ya refa.
Itakapopulizwa, yes.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba bado dakika 2 mpira kumalizika na goli linafungwa wakati wowote, sio? Kwa hiyo inauma, inagusa, na mchezo wa mpira unajua una matokeo katili, Kwa hiyo lazima tukubaliane nayo, kwani matokeo ambayo yametoka kwenye mchezo pia tumejifunza, tuende kukaa chini kutafakari, kuona yale mazuri ambayo yamejitokeza katika mchezo wetu na yale mapungufu ambayo yamesababisha mpaka kupata matokeo haya, kwenda kuyafanyia kazi, na mwisho yote turudi tena kwenye ushindani, kushindana na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Sahihi kabisa. Matokeo mazuri. Ilikuwa kuna sababu kama mbili ambazo zilikuwa za ulazima, kwa maana Kibu Dennis Prosper lakini pia Babakar Sall. Ilikuwa ni kama lazima. Kwa upande wako kuna namna imekuteteresha katika plani yako leo?
Siku zote unajua kwenye mchezo wa mpira ukiacha mifumo, mwalimu anakuwa na game plan. Na game plan siku zote ina depend na opponent wake, strength yake na weakness yake. Unatengeneza game plan yako ili kwenda kuface. Inapotokea tatizo kama lile, sasa kama mwalimu unabidi ufanye kazi nyingine. Ni kweli imegusa, imetuyumbisha kidogo kwenye game plan yetu, lakini kwa sababu wachezaji wote waliosajiliwa na Simba ni wachezaji wamesajiliwa kutumikia Simba.
Yes.
Kwa hiyo ikifika wakati wa kutumikia Simba, lazima nao pia wakawajibike kuitumikia Simba.
Okay.
Kwa hiyo pamoja na sababu suti zilikuwa za lazima, lakini tuliwaingiza na wachezaji wa Simba na walikuwa wamevaa jezi za Simba tayari kuitumikia Simba. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni sahihi zaidi.
Bwana mdogo Edwin Barua, licha tu ya kufunga bao, lakini ilionekana kama ulimuita hivyo, kama umemshika kichwa unamwambia kitu hivi. Ni jambo gani ulikuwa unamwambia bwana mdogo huyo?
Unajua unapokuwa na wachezaji wenye rika tofauti na vijana wadogo, kwa hiyo nao pia kwa una lugha nao. Unajua kwenye football coaching mwalimu unakuwa wakati mwingine ukae tena kama mwalimu, unakuwa kama mzazi.
Unakuwa kama mzazi.
Sasa saa nyingine unazungumza naye kama mzazi wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa na ndio moja ya majukumu yangu kama mwalimu. Kwa hiyo wachezaji ambao ni umri mdogo hawa mara nyingi unatakiwa ukae nao sana na kuzungumza nao, kwa sababu wanapokosea ile kauli yako, unajua kwenye football coaching kuna kitu kinaitwa commanding voice.
Sawa.
Commanding voice ndio sauti ya kucommand. Sasa kwa mtu ambaye hajana uzoefu wa kutosha, ile sauti pia inaweza kumchanganya.
Okay.
Kwa hiyo unaitumia commanding voice ile kumpa ujumbe, alafu baadaye utakuja naye utazungumza naye kwa lugha nyingine kabisa. Kwa hiyo atakuelewa vizuri zaidi.
Sawa sawa. Mwalimu, tumalizie.
Asante.
Kama kuna hii timetable imekuwa kama ngumu kidogo. Tarehe 3 tuna mechi tena na Mtibwa. Lakini pia muendelezo ni vivyo hivyo. Umejiandaaje mwalimu?
Ni kwa sababu ratiba ipo na imepangwa na lazima tushiriki. Na sisi tuko kwenye resi ya kushindana. Tutashindana tu, vijana wapo wengi tu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwazidi kuombea uzima wale wenye majeruhi, Mungu awajalie wapone haraka, warudi kwenye majukumu yao kuhakikisha kwamba tunatetea Simba Sports Club, kwa sababu ni majukumu yao, wamesajiliwa kuja kuitumikia Simba.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tunakokwenda, pamoja kwamba ratiba imebana na ipo na tulikuwa tunaijua. Kwa hiyo Taratibu zote za kucheza mechi ambazo zimefuatana fuatana zitafuatwa tu, na mwisho wote tutazitumikia, na kwa uwezo wa Allah inshallah tutapata matokeo.
Goli imetembele.
Nafikiri nyinyi ndio mtasema, nikisema mimi nitakuwa sidhani kama nasema natoa jibu sahihi, lakini naamini kabisa tuendako mbele huko heri itapatikana.
Inshallah, kila la kheri bwana.
Amina inshallah.